Unajua nimekaa muda mrefu sana sikusikii kuongea.
Naona aibu.
Sasa ni kipi ambacho kinakufanya wewe uone aibu? Wakati tuko mimi na wewe tu hapa, ni kitu gani ambacho kinakufanya uone aibu?
Nakupenda Tony.
Hebu acha utani basi. Yaani unamaanisha mahusiano ya kimapenzi, si ndio?
Ndio.
Sasa je, labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwangu mpaka unasema labda hivyo umenipenda? Eh? Hebu nieleze ni kitu gani?
Tony, yaani moyo wangu siku ambayo nilikutana na wewe, yaani mpaka nashindwa kuelezea. Kiukweli umenivutia sana na macho yangu yamezunguka, lakini sijamuona mwanaume mwingine yoyote zaidi yako. Kiukweli wewe ni mzuri, acha nikupe maua yako, na umeingia kwenye moyo wangu. Please, nakuomba.
Mimi sijakataa, ila nataka nisikie hiyo kilichokufanya wewe ukanipenda mimi ni kitu gani? Sawa, umezunguka sehemu nyingi na moyo wako unazungumza juu yangu, lakini natamani kusikia kwako. Unaweza ukafanya vitu vingi, lakini nitaamini vipi ama unaweza kunithibitishia kwa kufanya kitu gani kwamba niamini kama kweli unanipenda?
Sawa, lakini mi sinaga maneno mengi, yaani mi nafanyaga vitendo na vitendo vyenyewe.
Sawa, mimi nakuelewa. Basi naomba tuelekee nyumbani kwako.
Tony, mambo fresh.
Poa, niambie.
Yaani bora nilivyokuona, maana nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani tongea ile siku kutoka na cha upepo, sijamuona cha upepo na sijakuona wewe. Yaani wewe ndo nakuona leo. Cha upepo yuko wapi? Maana namtafuta tongea ile siku sijamuona.
Cha upepo? Uone mtafuta cha upepo?
Yeah, namtafuta cha upepo.
We, sikia. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye ulimwambia uliona naye mimi ama?
Hata mimi kwanza nilivyoona nikajua labda wapenzi, labda umemfungia geti, mbona sijamwambia mtu yoyote.
Ah, sawa. Sasa cha upepo mimi nilikuwa naye ndio. Lakini mada kubwa tulikuwa tunakuongelea wewe.
Mimi
Kwa hiyo nafikiri baada ya kumaliza maongezi yetu kila mtu aliondoka kivyake.
Kwa hiyo kiukweli sijui Chaupepo yuko wapi mpaka sasa hivi.
Sasa mimi mko mnaniongelea nini? Ah, mimi uko unaongelea nini?
Ah, unajua Swaumu, kiukweli mimi nakupenda sana. Ushaelewa? Na nilivyoona Chaupepo ni mtu wako wa karibu, nikamwona sio vitu vibaya kumtumia yeye kufikisha ujumbe kwako.
Kwa hiyo unanipenda mimi?
Nakupenda sana tena sio kidogo.
Hata mimi nakupenda pia.
Wewe. Ah, usifanye hivyo basi.
Kweli.
Basi kama unanipenda, naomba tuondoke nyumbani.
Nyumbani?
Ndio?
Yaani leo tu hata siku ya tuende nyumbani kweli?
Wewe fanya kwa ajili yangu. Wewe si unanipenda kweli? Yeah, fanya kwa ajili yangu.
Basi sawa, hamna shida.
Twende basi. Asante sana. Nimefurahi kwa kweli.
Tony, unajua leo sijajipanga kwa ajili yako. Yaani leo umenishtukiza. Ila kesho naomba nije. Kesho nitakuwa nimejipanga. Ila nashukuru nimeenjoy. Tony. Hey Tony. Kwani wakati nimekukera au?
Kaa kimya.
Ah, kwa shida zako zishaisha. Yaani wanaume ndio kweli ndo mlivyo. Kwa hiyo ushapata unachokitaka sasa hivi ndo nakuwepo hivyo. Wewe.
Nimekwambia kaa kimya.
Kwa sasa kaka, tunafanyeje ndugu yangu? Ndio kama hivyo, mimi nimepotelewa au umepotelewa? Yaani nashindwa hata kujua hata nifanyeje. Yaani nimechanganyikiwa hapa nilipo. Maana ninavyokuambia mpaka sasa hivi nashindwa hata kula. Yaani hata yale maji yenyewe kuyanywa naona shida. Nawaza sana wanangu. Tena hasa Chaupepo, na siku ya tatu kaka sijamuona nyumbani. Na pale ambako nakuja kuchanganyikiwa na mwanao naye kapotea ita na siku ya pili. Ni nini ambacho kinaendelea hapa katikati? Kaka, naongea na wewe, nijibu basi. Mbona umekaa kimya na kati wewe ndo mkubwa kwangu? Niambie tunafanyaje kuhusu hawa watoto?
Hivi naomba nikuulize swali moja. Hivi mpaka sasa hivi hujapata majibu sahihi kuwa kipi kimeendelea? Hebu jiulize, Swaumu na mwanao ni marafiki, tena marafiki walioivana. Jiulize upoteaji wa hawa watoto wamepotea katika mazingira gani? Mwanao leo ana siku ya tatu, mwanangu mimi leo ana siku ya pili. Wangekuwa wamepotea pamoja, jibu lingepatikana kwamba kuna mazingira hayajakaa sawa, wameondoka kwenye mazingira ya kutatanisha, lakini ametangulia mmoja, amekuja mwingine. Yaani wasipotee watoto wengine, hiyo watoto wetu tu. Hujapata majibu kwamba hawa mpaka sasa hivi wako kwa wanaume.
Yaani mimi nahangaika, jasho zinanitoka kumtafuta mjinga mmoja ambaye kenda kufanya ujinga wake. Kwa majibu sahihi ni kwamba hao watoto wako kwa wanaume, maana lika lao ndo tayari liko katika mazingira hayo, wanabalee wale. Alafu leo tunakaa yani tunaanza kuuliza sijui watakuwa sijui wamerogwa, sijui. Hakuna kurogwa, wako kwa wanaume.
Kaka, mimi kwa hilo sikubaliani nalo kabisa. Wanangu bado ni wadogo sana, na mimi sidhani kama watakuwepo kwa wanaume, ila mimi nahisi kuna kitu kinaendelea cha ushirikina hapa. Mimi ninachoomba twende kwa mtaalamu tukapige ramli.
Hebu nisikilize kitu kimoja. Kuna muda hebu kuwa na ufahamu, kuwa mwepesi wa kuchanganua mambo, hata kama Mwenyezi Mungu aliwaumba wanawake kuwa wagumu wa kuelewa mambo. Hivi wewe wanao huwaoni kwamba ni watu ambao tayari washabalee, ni wakubwa? Hebu angalia hata matendo yao. Mfano mdogo, Swaumu, nimekuwa nikigombana naye mara kwa mara, muda nao rudi sio muda sahihi. Binti anarudi saa 4, saa 3, saa 5. Nimekuwa nikigombana naye. Uone kwamba ndio kipindi chao cha kugombana nao. Ukiona binti unagombana katika mazingira hayo, ashabalee. Alafu usiniambie masuala kwa mganga. Yaani mganga, nipoteze muda wangu, nipoteze pesa zangu, kisa eti kumfuatilia mpuuzi ambaye amekwenda kufanya upuuzi. Sina upuuzi huo. Huo upuuzi utakuta upuuzi wengine. Sifanyi ujinga huo kwenda kwa mtaalamu.
Hapana kaka, usipende kukandamiza sana. Nimeshakwambia wale ni watoto wadogo, hawezi kuwa kwa mwanaume. Ndio maana nakwambia majibu sahihi tutayapata kwa mtaalamu. Twende kwa mtaalamu, tutajua wako wapi.
Kwa imani yako inakupa kwamba kwa mtaalamu unaweza ukapata majibu, si ndio?
Tunaweza kupata majibu sahihi sana kwa maswali yangu. Na mimi nahisi kuna watu wanashughulika kuhusu hili jambo, yaani wametia mkono, sio bure.
Tafuta mtaalamu, ukipata mtaalamu nijulishe leo leo.
Ndiyo.
Alianza kupotea mtoto wangu. Siku ya kwanza sijamuona, siku ya pili kaja kupotea mtoto wa huyu kaka. Ninavyokuambia mtaalamu, mpaka sasa hivi mwanangu ana siku ya tatu sijamuona, na mtoto wa kaka hapa ana siku ya pili. Sasa mimi hapo ninapochanganyikiwa mtaalamu, sijui hata nitaanzia wapi. Nimekuja kwako, nahitaji unisaidie, nijue wanangu wako wapi.
Sawa. Na katika uchunguzi wenu mliofanya, mjagundua kitu chochote?
Mtaalamu iko hivi. Mimi nafahamu kwamba watoto wako wapi, kwa sababu wanangu mimi najua wameshabalee. Mwanangu mimi na mwanae huyu ni wakubwa sasa, wameshabalee na ni marafiki ambao wanapendana. Ukimtafuta mwanangu mimi utamkuta kwa mwanae huyu, ukimtafuta mwanae huyu utamkuta kwa mwanangu mimi. Kilichotokea ni kwamba siku ya kwanza alipotea mtoto wa huyu dada. Baadaye siku ya pili akapotea mwanangu mimi. Imani yangu inaniambia hao wapo kwa wanaume, kwa sababu mtaalamu, ingekuwa wamepotea wakiwa pamoja, ningesema hapa kuna mazingira tatanishi yametokea, lakini ni tofauti. Bimaana kwamba huyu alikwenda kwa bwana wake, baadaye wale mabwana huenda ni marafiki, wakamuita na mwanangu wako nao huko. Lakini kwa kuwa huyu ameamini kwamba mwanae yeye hayuko katika mazingira hayo ambayo mimi ametoweka kwa njia ya giza, ameamini kwamba wewe huenda ukasaidia. Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kumwaminisha tu kwamba hivyo unavyofikiria sivyo. Mtaalamu atatoa majibu sahihi ya kutuambia kwamba hao wako kwa wanaume wapi na sehemu gani. Kwa hiyo mganga, sisi shida yetu sisi ni hiyo tu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumwaminisha huyu.
Sawa, ngoja tumsikilize binti Tobo, atakuja kuwapa majibu kamili. Sawa sawa.
Jamani, hamjambo eh?
Hatujambo.
Nakuona binti na kipini chako.
Nimekupenda. Ah, jamani, naona umekuja na uchebe. Ah, jamani, kaka mzuri. Ah, handsome boy huyo. Ndio. Nimesikia shida zenu. Ngoja niziangalie vizuri niwape majibu, sawa eh? Haya. Poleni sana jamani. Mabinti zenu wamechukuliwa kichawi na wamechukuliwa.
Samahani mtaalamu, ninachotaka kujua kitu kimoja tu. Sawa, wamechukuliwa kichawi. Na ni nani amewachukua kichawi?
Huyo mtu haonekani. Naonekana ana nguvu sana sana sana, lakini pia mkichelewa kulisolve hili jambo mtawakosa, yaani watakufa.
Sasa nilichokuwa nataka kujua kitu kimoja. Ni wakina nani hao wamewachukua watoto?
Sema kweli, tukiangalia huyu mtu anaonekana ana nguvu sana, kwa hiyo sisi hatuwezi, hata Mr. Tobo mwenyewe hawezi kuifanya hii kazi. Kwa elini.
Ndiyo. Ndiyo, nadhani mmemsikia.
Binti Tobo amesema kuwa yeye wachukuaji hajawaona. Umeona, ameona kivuli tu. Sasa hapa sisi tunawaza tutaanzia wapi kuwapata mabinti zetu ikiwa nyie hamna uwezo wa kutusaidia sisi kuwapata hawa mabinti. Sasa tunataka mtusaidie basi, mtuonyeshe hata njia tuanzie wapi ili tufanikishe hii kuwapata, kwa sababu nasikia hawa mabinti bado wako katika hatari. Sasa tunafanyaje? Tobo wa Tobo.
Kama yeye amekwambieni hivyo, basi na mimi siwezi kuifanya kazi yenu.
Hapana mganga, wewe ndio tegemezi langu mimi, na wewe ndio ambao tunakutegemea. Naomba utusaidie. Mwanangu sijamuona siku ya tatu na sina msaada mwingine zaidi yako wewe. Nipo chini ya miguu yako.
Mimi huwaga sina shobodundo, kwa hiyo sipendi kuingilia mambo yasiyonihusu, kwa sababu naogopa kutobolewa. Mi mwenyewe mtu akizingua na mtoboa. Kwa hiyo katafuteni msaada sehemu nyingine. Mimi sina msaada na nyinyi, mnaweza mkaenda.
We Kachunga. Kachunga. Kwani Kachunga mbona unakuwa hivyo lakini? Njia nzima naongea peke yangu. Wewe unashinda kunijibu jibu hata moja jamani kweli?
Hivi dada, naomba nikuulize swali moja. Hivi unadhani mimi sina uchungu na mwanangu? Eh? Au unadhani mimi haya napenda anaendelea? Nisikize kitu kimoja. Tumetoka wote kwa mganga. Majibu ya mganga yashafahamika kwamba yeye naye haelewi namna gani atatusaidia. Lakini usije ukalazimisha nianze kufanya majukumu yako wakati na wewe una majukumu yako. Sikiliza, una mwanao, una mwanangu. Kila mmoja asimame kwa jinsi anavyoona wewe anaweza kumsaidia mwanae. Kipi sasa kinachokufanya njia nzima mimi ukawa unaniitaita bila sababu za msingi wakati majibu tayari yashatokea? Mtaalamu kasema hivi yeye hawezi kwa sababu anaona vivuli. Haya, mimi nafanyaje? Nisikilize kitu kimoja. Pambana kwa ajili ya kumuokoa mwanao na mimi nipambane kwa ajili ya kumuokoa mwanangu. Wewe yule ni mtoto wako, sijazaa na wewe. Si umeelewa? Pambana namna gani utamuokoa mwanao kwenye shida zake, na mimi napambana namna gani nitamuokoa mwanao kwenye shida zake. Sitaki tusumbuane. Mimi nimevurugwa na mwanangu, sijavurugwa na mwanao.
Nina mapenzi na mwanangu, nampenda mwanangu, na wewe unampenda mwanao. Kila mmoja apambane na hali yake. Kwa nini tunagasiana? Nimekunyamazia toka huko, nina maana yangu. Maana yangu mimi nafikiria namna gani nitamuokoa mwanangu. Sifikirii namna gani nitamuokoa mwanao. Lakini kwa nini unataka kulazimisha mimi nianze kumuokoa mwanao wakati mimi na mwanangu? Wewe haya mambo yametoka wapi? Tunaitana tu hapa. Sikiliza, kila mmoja atahangaika na namna gani alivyohangaika juu ya mwanae. Mimi nina mwanangu na wewe una mwanao. Mtafute mwanao kwa njia zako unazoona wewe, na mimi nitamtafuta mwanangu kwa njia zangu ninavyoona wewe. Kwa hiyo kila mmoja hapa asabatike. Huku kwangu, wewe kwako huku. Usinifuate. Nimemaliza.
Isenga ya baba ilikuya kwa bibi mdogo, kwa bibi mdogo, spamage, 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 kwa bibi mdogo, kwa bibi mdogo, spamage. Inguku ya baba ilikuya kwa bibi mdogo, kwa bibi mdogo, spamage, bibi mdogo, kwa bibi mdogo, spamage. Vipi? Mbona unakuja kilingeni kwangu bila taarifa?
Hakuna taarifa yoyote itakayotolewa juu ya ujio wangu, na hakuna mtu yoyote atakayekuja kuleta taarifa kwako kama mimi nakuja. Umenielewa?
Unajua wewe ni kijana mdogo sana, tena hata kwenye kiganja haujai, nikikuangalia haujai. Utakuja siku moja kufanywa kitu kibaya. Usipende kuingia kwenye milango ya watu bila ya hodi.
Sasa ipo hivi, kuna watu wawili wamekuja hapa, ni mwanamke na mwanamume. Umewajibu vizuri sana, na inatakiwa uendelee hivyo hivyo kuwajibu, na sitegemei kuja kutoa majibu yoyote tofauti na hayo uliyotoa leo. Tuko sawa? Hao mabinti waliopotea nimewachukua mimi, na nitawarudisha pale ambapo nitakapoamua. Sirudii tena. Nadhani tumeelewana. Endapo nikija kusikia kinyume na hiki ambacho nimekisikia leo, kuna kitu kitakukuta.
Kuna wakati usiposhobokea dundo hauwezi kutobolewa. Leo ningejifanya mimi ndo mganga tobo wa matobo, mzee wa kutoboa vitobo vikubwa na vidogo, leo ningetoboka. Mambo ya watu siyaingilie, na mimi nimekaa pembeni. Kwa bibi mdogo, kwa bibi mdogo, spamage, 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 kwa bibi mdogo, kwa bibi mdogo, spamage. Inguku ya baba ilikuya kwa bibi mdogo.
Kiukweli nafurahi sana kukutana na wewe mahali hapa, kwa sababu lilikuwa sio kusudio langu, na kwa kuwa tumekutana hapa basi sio tatizo. Unajua kiukweli wewe ni mwanamke mrembo sana, na ni mwanamke ambaye mwanaume yoyote yule atakayekutana na wewe ni lazima atakusimamisha. Kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe, sana tu.
Nisikize nikwambie. Mimi sipo tayari kuwa na wewe. Alafu usipoteze muda wako kuongea na mimi hapa. Sawa? Wala usinipotezee muda. Ushanielewa? Mimi sikupendi. Na wala sipo tayari kuwa na wewe.
Mimi nafikiri si kwa nia mbaya, kwa maana kuna wakati hisia zinaongea na siwezi kuzizuia. Ushanielewa? Unajua upendo unakuja kwa mara moja tu. Hauwezi kusema kwamba mimi labda nimekupenda, nimeanza kukupenda kabla ya siku mbili, sijui, inakuwa sio kweli. Upendo unakuja kwa mara moja tu. Ila tunachofanya ni kusikilizia kwamba je, huyu mtu nimsikilizie kwa njia ipi? Ushanielewa? Lakini kwa kweli mimi nimeamua kuwakilisha hisia zangu kwako. Nakupenda sana.
Mimi sioni umuhimu wake. Sawa? Yaani kiufupi mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu unaona hapa kijijini kuna wanawake wengi wazuri zaidi yangu. Wewe unifuate mimi. Yaani mimi kuwa na wewe ni sawa na kujipa ugonjwa wa moyo. Siwezi.
Sijui unanielewa? Siwezi kuwa na wewe.
Sasa tatizo langu mimi labda ni nini?
Sikiza nikwambie. Wewe hapa kijijini upo tofauti na wanaume wengine. Wewe ni handsome sana, hamna mwanaume hapa kijijini anayekufikia. Na mimi kuwa na wewe ni sawa sana kujitafutia ugonjwa wa moyo. Utanipa pressure mtoto wa watu, siwezi. Tafuta mwanamke mwingine, kwani lazima mimi?
Lengo sio kukuumiza. Halafu ukiangalia kwenye hiki kijiji kuna wanawake wengi sana ambao kiasi kwamba unaweza ukakutana naye ukampenda na kwa ghafla tu ukamtamani, lakini mimi wewe sijakutamani. Kwa nini nikufuate wewe? Mimi nakupenda mwenzio, hebu usinifanyie hivyo.
Nishakwambia siwezi kuwa na wewe, afu mimi unanipotezea muda na mambo mengi ya kufanya.
Hivi nilifeli wapi? Au ndo mbwembwe za mang'ati? Hostazi kapanda basi tena sikuwaza wala natamani hata siku zingerudi nyuma, moyo ungegoma ngeusukuma, maumivu nsiugulie. Ila mcheza kwao nikapenda kutunzwa na misifa kibao, sinikajiona nunda. We haya haya, we haya haya, nakuonea haya moyo, nakuonea haya, umekuwa chakabana la kufichia maovu. Nakuonea haya moyo, nakuonea haya.